Hii ni sehemu ya nne ya mfululizo wa somo letu la HTML5 hapa Swahili Computer Learning Center, na katika sehemu hii ya nne tutakwenda kuangalia kwa undani kabisa kuhusiana na swala zima la formatting the text, namna ya kuunda maandishi katika HTML. Katika swala zima la uundaji wa maandishi tunafahamu kuna maandishi yanaweza yakawekwa bold, kuna maandishi yanaweza yakawekwa italic kama ilivyo kwenye Microsoft Office, na kwa ambaye hafahamu kuhusiana na Microsoft Office, niliweza kufanya baadhi ya video kuhusiana na Microsoft Office, hivyo link ipo hapo chini kwenye description, unaweza kufungua na kuweza kujifunza zaidi kuhusiana na Microsoft Office. Hivyo turudi katika sehemu yetu ya nne ambapo hapa tutakwenda kuangalia kuhusiana na formatting text, ambapo tutaangalia namna ya kuweka bold text, namna ya kuweka important text, lakini pia vile vile italic text, emphasized text, marked text, small text, deleted text, inserted text, superscript and subscript kama ilivyo katika Microsoft Word kule. Hivyo tutakwenda kuona katika HTML kwa namna gani tunaweza tukaweka hivi vitu vyote. Sasa ili kuweza kuonesha formatting text katika HTML, moja kwa moja nitafungua new file. Nitafungua new file na nitaisave kabisa, ambapo file hili nitasema formatting text.html, na baada ya hapo nita save. Na baada ya kusave hii project yangu hapa, moja kwa moja nitaanza kuandika moja ya element ambazo tumeweza ambazo tutazungumzia leo, ambayo mojawapo ni formatting text kama tulivyosema mwanzoni. Moja ya element ambayo tutaanza nayo ni element ya kwanza ambayo tutaanza nayo ni bold, kwamba namna gani tunaweza tukaweka bold, ambayo bold ni B. Kwa hiyo hii ni bold. Bold. Lakini baada ya hapo kuna element nyingine ambayo ni strong. Strong kama unavyoweza kuona hapo, unaweza tukachagua hapa, hii ni strong. Lakini vile vile element nyingine ambayo tunaweza kuiangalia katika somo hili ni italic ambayo yenyewe ni I, italic I, kuna closing tag hapa, hii ni italic, italic. Na baada ya hapo element nyingine ni emphasized, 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 em, emphasized, emphasized. Baada ya hapo element nyingine mark, mark. Element nyingine small, small element yetu. Element inayofuata deleted, the. Na wakati naendelea kuandika hizi element mbalimbali ambazo zinahusika moja kwa moja katika swala zima la formatting text, ni kwamba kwa kutumia Sublime, kama unavyoweza kuona hapa, hizi elements zangu ninazoweza kuziandika hapa moja kwa moja zinatokea automatically kama unavyoweza kuona kwamba hii Sublime Text ina predict, inakisia kwamba hapa nataka kuandika element ipi. Kwa hiyo moja kwa moja yenyewe nayo inafanya kunisaidia au ni yenye kuleta msaada mkubwa sana katika coding, kwa maana ya kwamba utaweza kuweza kurahisisha swala zima la uandikaji wa hizi code bila ya makosa madogo madogo. Kwa hiyo zipo program mbalimbali ambazo unaweza kutumia kwa ajili ya kuandika hii HTML code, lakini kwa mimi huwa napendelea sana hii Sublime Text. Sublime Text. Na element ya mwisho hapa superscript. Hivyo basi nitaweka break hapa, break br, break katika kila hii text hapa, ili mradi kuweza kufanya hizi elements zetu ziweze kukaa vizuri kabisa katika web browser yetu, na kwamba hii break ambayo ninaweka hapa mbele ya hizi elements ni kwamba inafanya ziweze kujipanga vizuri hizi elements zetu hapa. Hivyo nitafungua kwenye browser, na kama unavyoweza kuona sasa mpangilio umebadilika na umekaa vizuri zaidi kuweza kuonesha ni kwa namna gani hizi formatting text zinaonekana katika HTML5. Na hivyo kama unavyoweza kuona hapo, tumeweza kuonesha formatting text katika HTML. Hivyo basi tuwe pamoja katika video inayofuata ambapo tutakwenda kuangalia vitu vingine vingi kuhusiana na HTML.